Ongeza sauti kidogo.
Kwa jina naitwa Aidati John Maganga, nimetokea Tegeta.
Ehe.
Mimi ni mjane.
Ehe.
Mume wangu alikuwa ni askari, ni mwanajeshi, aliuawa Makongo na wale watu wa Kibiti.
Ehe. Hebu nyie msisukumane basi hapo. Ehe.
Aliuawa Makongo mwaka 2019. Jeshi wakasema kwamba amepata ajali.
CCM oye! Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu, ni kweli wananchi wa Makurunge wakati tuko kwenye sherehe za Kizimkazi nilipewa taarifa kwamba wameandamana kuja ofisini kwetu. Walipofika ofisini kwetu tukawaambia tuko Zanzibar, nendeni tutakuja. Wakagoma. Wakakaa hapo ofisini kwa muda wa siku 4. Tuliporudi tukawakuta, tukaitisha kamati ya siasa na mkuu wa mkoa huyu, tukapata maelezo ya kwamba wao wenyewe wanakiri kwamba kuna eneo lililo la Razaba wao hawahusiki nalo, wao wana eneo tofauti la serikali ambalo serikali iliwakabidhi watu wa TFS kwa muda, baadaye watatoa maelekezo. Kwa hiyo hilo eneo halikuwa la Razaba. Baada ya kusikia hilo tukaulizana, mkuu wa mkoa akatuambia eneo hili ni la serikali. Tukasema basi kama eneo ni la serikali, watu hawa wasibughudhiwe. Sisi ndio wenye serikali, tutatoa taarifa kwa mwenye serikali mkuu ambaye ni rais, na yeye kwa huruma yao atawafanya ama mkae ama muondoke ama mpate eneo lingine. Tukawaacha hapo, na kuanzia wakati huo nina hakika watu walio katika eneo hilo sijapata taarifa ya kwamba wamebughudhiwa na yoyote, tukingojea maelekezo ya serikali.
CCM oye! Mwenyekiti oye! Ndugu zangu wa Makurunge, mmesikia maelezo ya mwenyekiti. Mlienda akawasikia na akaitisha kikao cha kamati ya siasa ya mkoa, na hilo eneo maana yake kuna maeneo ya wamiliki sio chini ya mmoja. Kwa lugha nyepesi, jambo hilo linahitaji kufanyiwa upembuzi, kujua eneo la serikali ya Zanzibar na kujua eneo linalobaki la serikali ya Jamhuri. Ombi langu kwenu katika hili eneo, maana sehemu mbili. Moja, kwa mwenyekiti wa kamati ya siasa kulifuatilia ili tupate majibu na mwishowe wananchi watoke kwenye, watanzuke kwenye hizo kero za kubuguziwa. Lakini wakati huo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawa wananchi wasibuguziwe wakati tunasubiri huo utaratibu. Lakini pamoja na hayo, mambo mawili ni waombe mnaokaa katika hilo eneo. Moja, msijenge mpaka tutakapopata uhakika eneo la nani. Uwe na karatasi yako kama serikali imelizia kubaki hapo. La pili, msiuze ukamuuzia mtu mwingine, utazalisha mgogoro juu ya nini? Umwenyekiti mimi namfahamu uwezo wake na na uhakika mwezi mmoja ni mkubwa, atalifuatilia na mimi nitamshika mkono kumsaidia kufuatilia pale ambapo anataka msaada wa idara yetu ya uenezi na mafunzo, ili tupate majibu kwa wakati na jambo hili lifike nini mwisho. Mimi sipendi yale mambo ya ahadi ahadi ahadi, nataka mambo yaishe, kila mtu ahangaike na mambo yake. CCM oye! Watu wa Makurunge mmesikia? Naam. Kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa tutakuwa tumeshapata majibu.
Aya, mpe microphone mwingine hapo. Mzee wangu pole. Sasa hao msiwasukume. Alafu wananchi msisogee huku. Kila mnayempa microphone anasogea mbele zaidi. Sasa mtanitoa na hapa. Usisogee baba. Karibu.
Kwanza sina budi kushukuru Rais mama yetu Samia, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania, pamoja na viongozi wetu wote. Na nimefurahi sana kufika hapa kwetu ndugu yetu mpendwa Bwana Makonda, na kusifu kwa kazi zako ni nzuri sana.
Jamani, naomba tumsikilize. Hawa wazee hawa wamefanya kazi kubwa sana. Tuwe na uvumilivu eh.
Sasa mimi naitwa Ali Hamisi Ali. Mimi ni mwanajeshi mstaafu. Alafu ni Brigedia Mizizi. Anajua yeye Mayunga kwa nini ametuita Brigedia Mizizi. Sawa. Sisi chama hichi cha CCM tumekitumikia toka uhai wa Mwalimu baba yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini Mheshimiwa Nyerere siku moja nilimwambia mimi kwa mdomo wangu, tuko Lunazi, nikamwambia mtakuja kututupa na kutusahau. Akasema hapana kijana, tutakukumbukeni. Sasa sisi tumepigana vita nchi mbalimbali ikiwemo Msumbiji, Seychelles, ikiwemo vita vya Uganda tulovamiwa na Idi Amini.
Aendelee asiendelee? Wanaosema asiendelee nyosheni mikono. Haya, mimi nasema aendelee. Mpe mic. We mwache mzee.
Sasa
Nilichotaka kitu kimoja. Kila mtu ana namna ya kujieleza.
mimi
Yawezekana la kwako ni kubwa na ila kwake ni kubwa. Tuendelee babangu.
asante. Mimi mmefurahi sana kwamba naamini ombi letu hili kama mwenyezi, katibu mwenyezi wa chama chetu cha Mapinduzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utalichukua kipaumbele. Sisi sasa tumeshakuwa wazee. Wakati ule hatukugaiwa pesa ya kivita, tumepewa asante kila tunapokwenda. Sasa hivi tumekuwa wazee, tunaomba serikali yetu na chama chetu kitukufu mtujali, mtufikirie. Hili ombi naomba umpelekee Mama Samia pamoja na wewe ulifanyie kazi, kwa sababu tumekaa tunanungunika, jambo ambalo sio zuri mtu kunungunika katika nchi yake, katika chama chake, akawa ananungunika pembeni pembeni, sio nzuri.
Asante baba, hilo nimelichukua.
Kwa hivyo
Madam umenipa nilipeleke, naomba nilichukue.
cha pili ninachokuomba, sisi wana wa Bagamoyo unavyotuona tumepewa usafiri upande gari Bagamoyo uishi. Wengi sie tunakaa, wengine kusini, wengine tunaenda Zanzibar, tunachelewa usafiri. Na wakati mwingine wa jioni saa 1 pale inakuwa usumbufu gari. Na hicho kituo tulichowekwa sio kituo cha kusema hii stendi, no, pale uchafu uchafu tu. Watoto wetu wanaweza wakabakwa wakafanywa uhuni pindipo imefika usiku. Tunaomba tusogezwe japo pale Mwenge mpaka hapo mtakapokuwa tayari, kama vile mnavyohamisha ndugu zetu kutoka wale wa Masai, mnavyowapeleka Tanga, mnawapeleka wakati mnawakabidhi nyumba, na wakifika wanaingia ndani ya nyumba zao. Na sisi vile mkiwa tayari hiyo stendi mpya, sie tuko tayari, tutafikia hapo, lakini itatuchukua mwendo kasi tukifika pale, na stendi hakuna tatizo.
Hilo suala langu jengine. Pia naomba ndugu Makonda, kwa uelewa wako na ukakamavu wako, najua utalifanyia kazi. Asanteni. Mwenyezi Mungu akujalie maisha marefu na uwe kiongozi bora katika viongozi wa Tanzania.
Amina. Amina. Amina.
Asante sana.
Asante sana baba. Nadhani Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Pwani, mtafute mkuu wa mkoa mwenzako wa Dar es Salaam, mjadiliane kwenye hii swala la kituo, magari ya Bagamoyo yaishie wapi, ili hoja ya mzee wetu ifanywe kazi. Mkikubaliana wapi, basi wewe watetee watu wako wa Pwani na yeye atawapigania watu wake wa Dar es Salaam. Alafu mtafika mahala pa kuelewana ili kusiwepo na usumbufu anaosema.